Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu, katika kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tuna siku mpya tena ambayo Bwana ametupa, ambayo tena ametupa na tafakari. Kila itwapo leo tuna tafakari ya kuitafakari katika mioyo yetu, katika maisha yetu, maana ndiyo hatima ya safari yetu ambayo tunaielekea kwa ajili ya uzima wa milele. Na leo tuna tafakari itokayo katika kitabu cha Luka sura ile ya 4 na mstari ni ule wa 9. Biblia inasema, akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Quote hiyo statement, akamwacha akaenda zake kwa muda. Kwa muda manake atamrejelea tena. Lakini tunaona ukija mstari wa 14 anasema Yesu akarudi, kwa maana akatoka kwenye eneo la jaribu, akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Haya maneno ni faraja kwangu na kwako pia. Majaribu hayana budi kuja, majaribu hayana budi kutokea, ni sehemu ya maisha yetu na hatuwezi kuyakimbia kwa sababu shetani yupo. Hatuwezi kumuondoa hata tukafanya nini, yupo, hatuwezi kumuondoa, na uhai wake ni wa milele, kwa sababu uhai wake ni uhai ambao ni nafsi na roho. Kumbuka, hakuondolewa uhai wake, kwa manake hakufa, kwa sababu hana mwili. Sisi wanadamu tunakufa kwa sababu tuna mwili. Kwa hiyo kinachoondoka katika mwanadamu ni mwili ambao ndio unakupa we kuona na kuishi katika dunia hii, lakini nafsi na roho vinaendelea kuishi. Ndio maana kuna sehemu tunaenda kuishi baada ya maisha haya. Lakini ili niweze kuenda kwenye sehemu iliyo sahihi, kwa maana baada ya maisha haya yanipasa mimi kumfanya shetani awe anaondoka na kuniacha. Nitambue neno hili, anakuja, anajaribu, akishindwa anaondoka. Sio kwamba basi ameenda moja kwa moja, ila wewe ndio umevuka daraja. Ukiingia daraja la juu zaidi, yeye anakuacha kwa muda kwenda kujipanga kwa upya, na akirudi atarudi kwa sura nyingine. Sasa wewe na wewe unatakiwa uwe umeelewa ya kwamba daraja lako limepanda baada ya kumshinda shetani. Na daraja lako linapanda kwa sababu tunaona hapa Yesu alipotoka eneo la kujaribiwa. Unapotoka katika eneo la kujaribiwa, kwa sababu kumbuka, tunapozungumza habari ya majaribu tunazungumza habari ya location. Kuna area ambayo eneo hilo ni specific kwa ajili ya majaribu. Ndio maana pale wakati Yesu anabatizwa, shetani hakuja hapo kumjaribu. Kuna maeneo yake ambayo ndiyo yapo kwa ajili ya kujaribiwa, na eneo hilo ukiingia wewe hapo ndio wakati wako wa kujaribiwa. Na ukishamaliza kujaribiwa, kwa maana yake ukivuka, usiposhinda jaribu hilo unabakia kwenye eneo hilo. Naomba hili jambo ulielewe, mwana wa Mungu. Ukishindwa kwenye jaribu ambalo shetani amelileta kwako, haijalishi ni dogo kiasi gani, haijalishi ni kubwa kiasi gani, unabakia kwenye eneo hilo. That's a specific area. Ni eneo maalum ambalo ndio eneo ambalo Mungu amemtengea shetani.
Amemtengea Ibilisi kufanya kazi mahali ambapo uhai wake haukuondolewa, ulibakia, ila utukufu wa Mungu uliondolewa baada ya kuasi kwake. Eneo hilo akiwepo yeye, ukiwepo wewe, yeye ana haki na wewe kwa wakati huo, ana haki na wewe ya kukujaribu. Ndilo eneo alilokuweko Hawa. Hawa alikuwa kwenye eneo hilo, ila hakutambua, na kwa sababu hakutambua akamsikiliza shetani. Kwa sababu hakuelewa akakubaliana na shetani, na kwa sababu hakufahamu nini kinaendelea akaingia kwenye utendaji wa shetani. Sasa hili ni jambo ambalo tunatakiwa kuwa makini sana nalo. La kwanza, tafakari yetu ya leo, natakiwa kutambua ya kwamba shetani yupo, hajafa na hafi. Na shetani kwa maana Ibilisi hana mwili, ana nafsi na roho, na nafsi na roho vinaishi milele kwa mwanadamu na kwa viumbe ambao ndio hao malaika waliotupwa na Ibilisi mwenyewe. Wao wanaishi milele, hawawezi kufa. Kwa sababu, kwa maana gani? Hawakuumbwa na mwili. Sisi tulifinyangwa. Ndio maana katika ile Mwanzo sura ya 6 ndio inazungumzia kwamba mtu ataishi miaka hiyo 120, kwa maana mwili umewekewa ukomo wake. Baada ya hapo mwili inabidi uondoke, nafsi na roho ibakie na uhai wake. Na shetani anapokuja sasa, anapokufuata, yeye anatufuatilia. Jamani, yeye anatufuatilia, ila akitukuta tumeingia kwenye lile eneo, ana haki na uhalali na Mungu hawezi kumzuia. Na hiyo ndiyo haki ambayo alikuwa nayo kwa Ayubu. Ayubu aliingia eneo hilo, ndio shetani akaonekana hapo. Ndio Mungu akamuuliza, wewe jamaa, wewe unafanya nini hapo? Akasema, lo, mimi ndo nazurura zurura hivyo, niko kwenye eneo langu. Na ndio hivyo tena. Aha. Akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema, namuona sana. Sasa nipe nafasi. Kwa nini? Kwa sababu ameingia kwenye eneo langu. Na kwa sababu aliingia kwenye eneo Ayubu aliingia kwenye eneo la shetani, la Ibilisi, ambalo ni la kujaribiwa. Mungu akamwambia go ahead. Na Ibilisi akaanzana na Ayubu. Sasa katika maisha yetu, jambo ambalo tunalotakiwa kulinda na kuchunga ni kuto kuingia katika eneo hilo, kitu ambacho hatuwezi na haiwezekani, kwa sababu ni eneo ambalo lazima kila mwanadamu aingie hapo, whether ameokoka hajaokoka, whether ni mtumishi, whether ni nani, whoever you are, lazima uingie hapo. Hilo ni eneo ambalo linagusaga nafsi, eneo linalogusa nafsi katika kufikiri na kutafakari. Kwa hiyo katika kufikiri kwangu na kutafakari kwangu, nikijikuta nimevuka mpaka nikaingia kwenye lile eneo, atakuja, tutakutana hapo, kwa sababu yeye ndo hiyo ndo bustani yake, anazunguka zunguka hapo. Sasa yamkini Hawa alianza kutafakari, alianza kufikiri, akajikuta kwenye eneo hilo, na Ibilisi akasema, wow, huyu ameshakuja sasa, kwa sababu hakuna jinsi ambavyo shetani anaweza akampata mwanadamu asipomuweza kwanza kwenye ufahamu wake, akili na ufahamu. Maana akili inakupa kutambua, na unapofahamu basi unakuja kufahamu ya kupasayo kutenda. Unaposhindwa kujua ya kupasayo kutenda, basi ni mtu uliye kwenye eneo ambalo ni la kujaribiwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwa sababu hujui ya kupasayo kutenda, ni rahisi katika kutafakari kwako na kuwaza kwako, utawaza na yale yasiyowazika. Katika kuwaza na kuwazua, utafika mahali utajikuta umefanya maamuzi ambayo sio sahihi. Na hapo ndipo sasa adui anakukamatia hapo, na ni halali yake. Yaani jamani, tufanye kuna kitu ambacho lazima tukifahamu. Ninachojaribu kusema katika tafakari hii ni kwamba sisi kama wanadamu, hasa sisi tuliompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuwe makini katika eneo hilo. Ni eneo ambalo shetani anacheza na sisi. Lakini tunaona kwa Yesu Kristo hapa, alishindwa. Roho ndo alimchukua Yesu akampeleka eneo hilo. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ndio utakuta hiyo taarifa nzuri. Roho ndo alimpeleka hapo baada ya kutoka kubatizwa ili afanye nini? Athibitishwe. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Roho wa Mungu mwenyewe atakupeleka hapo wakati anataka kuthibitisha katika kitu. Na yamkini labda uliomba sana kuhusu jambo fulani, alafu akakuletea namna ya kuweza kukuangalia katika eneo hilo uaminifu wako ukoje. Na wewe kwa sababu ufahamu, kwa sababu akili haina taarifa, basi ukajikuta umeingia mkenge. Ulikuwa unatafuta mchumba, we msichana, we kijana, alafu umeomba sana, ukasema mimi nimeomba, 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 Mungu amemleta huyu. Aha, anaweza akawa ni jaribio lako kwamba je, utakwenda katika maadili ama utafanyaje? Anakuja anakwambia nitakuoa, anakuchukua anakupeleka kwake, anakuchukua anakupeleka out, anakuletea hiki na kile, unakula chips mayai yake, unakula chips kuku yake, unakula pilau yake, unakula biriani yake, unakula yale yote katika muda mtakao kuwepo, mpaka unajikuta nafsi yako imeingia kabisa kwenye ile center point ya shetani, kwenye lile eneo lake la majaribio, la kukujaribia. Ukifika kwenye eneo hilo, akikupeleka nyumbani kwake, unasema tumeshazoeana, hatuna shida, tangu siku zote tumekaa. Ghafla kabla hujaelewa nini kinaendelea, bwana bosi wa ulimwengu huu anajitokeza hapo na kuanza kuzungumza na hisia zako. Anaanza kuzungumza na hisia zako, akishazikamata anakuletea sasa namna ya kuendana na hilo, alafu anakamata nia ya moyo wako, na ghafla unajikuta nia yako inakubaliana na yeye anapokuambia after all tunaenda kuoana, kuna shida gani? Mambo tulishapanga, mahali sijui nimefanyaje nyumbani, tumeshatambulishana, kwani tukifanya kuna shida gani? Hata kama utapata mimba tunaoana kesho kutwa, nani atajua kwamba tulifanya kabla? Wow, injili ya shetani hiyo. Na msichana nawe sasa, kwa sababu ushakula chips kuku, ushakula chips mayai, ushakula biriani, ushavaa kitenge chake, ushavaa kiatu chake, ushapelekwa outing na yeye, na mambo mengi mazuri ambayo yalikuwa yanatenda kazi katika eneo lile kukusogeza wewe kwenye ile center point ya shetani, ndipo aweze kufanya. Unakubali, na unapokubali unaingia kwenye zinaa. Swala sio kubeba mimba, swala ni kwamba umeihalifu sheria ya ndoa, na ndoa hiyo ni batili itakapoenda kufungwa, kwa sababu umeanza na shetani, na shetani hapo anainuka anasema well done. Kwa hiyo ndoa nyingi tunazifunga sisi watumishi wa Mungu, tunazifunga zikiwa ni ndoa batili. Ndoa nyingi huwa hazihitaji kufungwa, zinahitaji kubarikiwa, kwa sababu watu hawa walishaanzana, walishafungishana ndoa wenyewe kwenye madhabahu ya shetani. Kwa hiyo sasa huku wanakuja kufanya nini? Kwa hiyo wanapokuja inabidi kwanza waongoze sala ya toba, waongoze sala ya matengenezo, ndipo sasa uweze kuibariki ile ndoa na sio kufunga, kwa sababu hakuna kinachofungwa hapo. Walishafunga kule kwenye madhabahu ya shetani walipohubiriwa. Tuwe makini katika hilo. Lakini tunamuona Yesu Kristo hapa tunapomaliza tafakari yetu, ili ukatafakari maisha yako. Yesu Kristo baada ya kushinda majaribu yote ambayo shetani alimpelekea, aliondoka akiwa na ushindi. Ni nani binti anayeweza kuondoka na ushindi katika karne hii, akaingia madhabahuni kufungishwa ndoa akiwa bikira? Jamani, tulishafanya makosa hayo, lakini tuko hapa kufanya kanisa la Kristo leo. Vijana ambao leo shetani amewasha tamaa tangu mkiwa na miaka 10. Afadhali enzi zetu sisi watu unakuwa mpaka miaka 10 na unaogopa kusimama hata barabarani na kijana. Leo hii katoto ka miaka 12 kanaanza kujisogeza mwenyewe kwa kijana. Tafakari, msichana, kijana, mvulana, unatakiwa uwe na wewe pia uwe bikira. Sio kugusagusa wasichana kwa sababu wewe ndio mwenye mbegu, kwa sababu wewe ubebi mimba. Kijana lazima uwe bikira, binti lazima uwe bikira. Tunataka heshima ya ndoa, tunataka ushindi, ili ndoa yako ukiingia kwenye ndoa uingie kwenye ndoa yenye ushindi. Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba aliondoka pale akiwa na nguvu za Roho. Alikuwa na nguvu za Roho. Nataka ndoa inapofungwa, jamani, watoto wetu wazuri, Ndani ya Kristo, vijana wetu wazuri ndani ya Kristo, ndoa zenu zinapofungwa zifungwe. Mkitoka hapo kwenye ndoa muna ushindi, malaika wanaenda na nyinyi na mnasindikizwa na magari ya moto kutoka mbinguni. Ndoa yenu inasherehekewa mbinguni na duniani. Watu wanakula pilau duniani na mbinguni watu wanashandarai. Duniani mnashandarai, mnaingia kwenye nyumba yenu, mnaingia kwenye kitanda chenu cha ndoa mkiwa kamilifu. Mkilala kwenye kitanda chenu kwa usiku wa kwanza, Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na nyinyi, shahidi wa kuthibitisha ubikira wenu, malaika wakiwazunguka katika kuona yale matendo makuu ambayo mmemheshimisha nayo Mungu. Tafakari yako leo, tafakari yangu leo, sio kwenye ndoa tu, hata kwenye biashara, kwenye maisha na mambo mengineyo, bado tunaweza kumheshimisha Mungu. Na tukatafakari basi maisha yetu leo ili tuweze kutoka na ushindi mkuu. Mungu akubariki.